وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِن وَلِيٍّ مِّن بَعْدِهِ ۗ وَتَرَى الظَّالِمِينَ لَمَّا رَأَوُا الْعَذَابَ يَقُولُونَ هَلْ إِلَىٰ مَرَدٍّ مِّن سَبِيلٍ.
Na ambaye Mwenyezi Mungu amemwacha kupotea hana mlinzi baada yake. Na utawaona wenye kudhulumu watakapoiona adhabu wanasema, je, ipo njia ya kurudi?
وَتَرَاهُمْ يُعْرَضُونَ عَلَيْهَا خَاشِعِينَ مِنَ الذُّلِّ يَنظُرُونَ مِن طَرْفٍ خَفِيٍّ. وَقَالَ الَّذِينَ آمَنُوا إِنَّ الْخَاسِرِينَ الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ وَأَهْلِيهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ ۗ أَلَا إِنَّ الظَّالِمِينَ فِي عَذَابٍ مُّقِيمٍ.
Na utawaona wanapelekwa kwenye moto, nao wamenyenyekea kwa unyonge, wanatazama kwa mtazamo wa kificho. Na walioamini watasema, hakika wapatao hasara ni hao waliohasiri nafsi zao na ahali zao siku ya kiyama. Ama hakika wenye kudhulumu watakuwa katika adhabu ya daima.
وَمَا كَانَ لَهُم مِّنْ أَوْلِيَاءَ يَنصُرُونَهُم مِّن دُونِ اللَّهِ ۗ وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَمَا لَهُ مِن سَبِيلٍ.
Wala hawatakuwa na walinzi wa kuwanusuru mbele ya Mwenyezi Mungu, na ambaye Mwenyezi Mungu amemwacha kupotea hana njia yoyote.
اسْتَجِيبُوا لِرَبِّكُم مِّن قَبْلِ أَن يَأْتِيَ يَوْمٌ لَّا مَرَدَّ لَهُ مِنَ اللَّهِ ۚ مَا لَكُم مِّن مَّلْجَإٍ يَوْمَئِذٍ وَمَا لَكُم مِّن نَّكِيرٍ.
Muitikieni Mola wenu mlezi kabla haijafika siku isiyoepukika itokayo kwa Mwenyezi Mungu. Siku hiyo hamtakuwa pa kukimbilia wala hamtakuwa na cha kukingia.
فَإِنْ أَعْرَضُوا فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا ۖ إِنْ عَلَيْكَ إِلَّا الْبَلَاغُ ۗ وَإِنَّا إِذَا أَذَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً فَرِحَ بِهَا ۖ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ فَإِنَّ الْإِنسَانَ كَفُورٌ.
Na wakipuuza, basi sisi hatutakupeleka ili uwe mwangalizi wao. Si juu yako ila kufikisha ujumbe tu. Na hakika sisi tukimwonjesha mtu rehma kutoka kwetu huifurahia, na akisibiwa na ovu kwa sababu ya iliyoyatanguliza mikono yao, basi hakika mtu huyu anakufuru.
لِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ ۚ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ ۚ يَهَبُ لِمَن يَشَاءُ إِنَاثًا وَيَهَبُ لِمَن يَشَاءُ الذُّكُورَ.
Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, Anaumba apendavyo. Anamtunukia amtakaye watoto wa kike na anamtunukia amtakaye watoto wa kiume.
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير.
Au huwachanganya wanaume na wanawake na akamfanya amtakaye tasa. Hakika yeye ni mjuzi mwenye uweza.
وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم.
Na haikuwa kwa mwanadamu kwamba Mwenyezi Mungu amsemeze ila kwa wahi, au kwa nyuma ya pazia, au kumtuma mjumbe. Naye humfunulia ayatakayo kwa idhini yake. Hakika yeye ni mtukufu mwenye hikma.
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Na namna hivi tumekufunulia Qur-an kwa amri yetu. Ulikuwa hujui kitabu ni nini, wala imani. Lakini tumekifanya kuwa ni nuru ambayo kwayo tunamuongoa tumtakaye katika waja wetu. Na hakika wewe unaongoa kwenye njia iliyonyooka.
صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور.
Njia ya Mwenyezi Mungu ambaye ni vyake yeye tu viliomo mbinguni na katika ardhi. Jueni kuwa mambo yote yanarudi kwa Mwenyezi Mungu.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Na mwenye kuipotea njia ya uongofu kwa kuwa hana ujuzi mwema, basi hana wa kumnusuru isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ndiye wa kumuongoa na wa kumkinga na adhabu. Na ewe unayesemezwa, utaona siku ya kiyama wale wenye kudhulumu watakapoiona adhabu ya akhera, wanamuuliza Mola wao mlezi, watumie mbinu gani wapate kurejea duniani ili wapate kutenda mema, sio waliokuwa wakiyatenda kwanza. Na kadhalika utawaona waliodhulumu wakipelekwa motoni wamenywea kwa sababu ya unyonge uliotokana na hivyo vitisho walivyovikuta, wakitupia jicho kwa kificho kwenye huo moto kwa kuhofu vituko vyake. Na hapo waumini watasema, hakika waliohasiri kweli ni hao waliodhulumu nafsi zao kwa ukafiri wao, na wakawahasiri wake zao na watoto wao na jamaa zao kwa mfarakano waliosababisha baina yao. Na Mwenyezi Mungu anabihisha kwamba wenye kudhulumu watakuwa katika adhabu ya milele, na hawatakuwa wakuwanusuru kutokana na ile miungu ya uongo waliokuwa wakiabudu badala ya Mwenyezi Mungu, na waliokuwa wakiitii katika kumwasi Mwenyezi Mungu waje kuwaokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Na mwenye kupotea njia ya haki kwa kutokuwa na ujuzi, basi hatakuwa na njia ya kumwokoa na mwisho mwovu.
Enyi watu, kimbilieni kuitikia aliyokuitieni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyekuumbeni na akakuleni, nayo ni imani na utiifu. Kabla uhai haujamaliza fursa ya kutenda vitendo, na ikafika siku ya hisabu ambayo Mwenyezi Mungu hairudishi nyuma tena baada ya kushahukumia. Siku hiyo hamtakuwa na pa kukimbilia, pa kukuhamini na adhabu, wala hapana cha kuzuia kitakachokufikieni. Wakipuuza washirikina kukuitikia wewe, we mtume, basi usihuzunike, kwani wewe si mwangalizi wao kwa hayo wanayoyatenda. Wewe umelazimishwa kufikisha ujumbe tu, na hayo umeyabainisha wazi. Na tabia ya watu tukiwapa wasaa hupata kiburi, na ukiwasibu msiba kwa sababu ya maasi yao, mara wanasahau neema, wanahuzunika kwa kuteremkiwa na balaa, na wanaingia katika kufuru. Ni wa Mwenyezi Mungu peke yake ufalme wa mbingu na ardhi kwa kuumba, kudabiri na kusarifu. Yeye anaumba atakacho, humtunukia mtakaye wana wa kike na akamtunukia mtakaye wana wanaume bila ya wanawake. Na yeye subhanahu mfadhili mtakaye kwa kumchanganyia wanaume na wanawake na akamfanya mtakaye bila ya mtoto yeyote. Hakika Mwenyezi Mungu anajua vyema kila kitu, ni muweza wa kutenda kila kitakacho. Wala haimfali mtu kusemezwa na Mwenyezi Mungu ila iwe kwa wahi, yani ufunuo, kwa kumtilia ilhamu katika moyo wake au usingizini, au kwa kusikia maneno ya kiungu bila kumwona asemaye, au kwa kutumwa malaika kaonekana sura yake na akasikilizana sauti, akamfunulia nabii kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kama atakayo. Hakika Mwenyezi Mungu ni mtenda nguvu, basi haziwiliki mwenye kupita ukomo wa hikma yake katika kuendesha mambo yake na kupanga kwake. Na kama tulivyofunulia mitume kabla yako, basi tumekufunulia nawe ewe mtume hii Qurani ili ihuishe nyoyo kwa amri yetu. Kabla ya kuletewa wewe hii ulikuwa hujui nini Qurani, wala hujui sharia za imani. Lakini tumeifanya Qurani kuwa ni nuru kubwa ya kuongoza wenye kuhiari uongofu. Na wewe bila shaka utakuwa ukiwaitia watu kwa hii Qurani kwenye njia iliyonyoka, njia ya dini ya Mwenyezi Mungu ambaye ndiye vyake yeye tu peke yake vyote viliomo mbinguni na katika ardhi, kwa kuumba na kupanga na kuendesha. Na yeye ananabihisha subhanahu kwamba kwake yeye peke yake ndiyo inarejea mambo yote.